Jina naitwa Muhibu Kanu, ni makamu mwenyekiti wa chama cha soka wilaya ya Temeke TEFA. Siku ya leo tunaitumia kukutana na wadau wetu wa mpira wilaya ya Temeke. Nazungumza chama cha makocha, chama cha wachezaji wa zamani, nazungumza hiyo Tanza, lakini chama cha waamuzi Flat na hata TASMA pia tuko nao. Kwa hiyo moja ya agenda kubwa ambayo tunazijadili leo ni kuona kujaribu kama viongozi wa juu kupokea changamoto ambazo wanakutana nazo katika kazi zao kwenye ofisi zao, ili kwa pamoja tuweze kuzijadili na kuona tunasaidianaje kuhakikisha kwamba mpira unachezwa Temeke. Nia yetu tangia tumechaguliwa ni kuhakikisha kwamba kuona mpira Temeke unachezwa, na moja ili iweze kuchezwa ni kuhakikisha kwamba changamoto ndogo ndogo ambazo ziko kwenye ofisi zao tunaenda kutatuliwa. Na zinatatuliwaje? Ni kwamba lazima kamati ya utendaji ikae ikutane nao wadau wetu. Kwa hiyo mwisho wa siku tutatoka pamoja tukiwa na lugha moja na kauli moja ambayo itafanya mpira wetu Temeke uendelee kustawi na kwenda mbele zaidi. Ya ukitaja vyama shirikishi pamoja na soka la wanawake, na ndio maana pia nao wapo, nimechelewa kuwataja mara ya kwanza, lakini ukiangalia mpira Temeke, Temeke ndio kitovu cha soka la wanawake kwa mpira wa Tanzania. Ukikumbuka kama miaka michache iliyopita wakati kuna mashindano ya timu za wanawake yalikuwa yanafanyika Tanzania, Temeke tuna makombe karibu manne, na tumetoa wachezaji wengi sana, wengine wako JKT Ruvu, wakina Donisia Minja, ukiangalia wakina Fatma ambao wako Simba, ni wachezaji wengi. Ukienda kuangalia kwenye timu za ligi kuu, hakuna timu ya ligi kuu ambayo ina timu ya wanawake ambayo haina wachezaji kutoka Temeke. Kwa hiyo tuna lazima kuhakikisha kwamba tuna hapa katikati tuliumba kidogo. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia tunarudishaje ile Temeke yetu ambayo ilikuwa inakuwa ndio chanzo cha kuzalisha wasichana wengi kwenda kwenye timu zetu za taifa. Kwa hiyo moja ya agenda ni hiyo, ndio maana unaona soka la wanawake wapo. Kwa hiyo mwisho wa siku nao pia tunaenda kuangalia nini tukifanye ligi yao iweje, tukaboresha hiyo ligi ya wanawake, tunapataje pia tunazalishaji wachezaji wapya kutoka ligi za chini kupitia hiyo timu ya miaka 15, 14 kuja 16 mpaka tunaipata ile senior team. Kwa hiyo tunaenda kufanyia kazi, end of the day tutaona nini cha kufanya. Ya moja ya agenda ambayo tunazijadili pia ni hilo. Ndio maana tumesema na chama cha makocha kipo, watu waambie nao kwa upande wao wamefanya nini na wanataka kufanya nini, target zao ni zipi. Lazima tuwe na plani ya muda mfupi na plani ya muda mrefu. Kwa lazima tuone kwamba nao pia hizo kozi kama unavyozungumza, tulikuwa tuna kozi nyingi zilikuwa zinafanyika siku za nyuma, lakini sasa hivi zimepungua. Wamekuwa mawapi? Tuone na sisi tunaweza kuwasaidia kuhakikisha kwamba sasa makocha wanazalishwa wengi Temeke, na si kuzalishwa tu, waonekane wamezalishwa wapo tu. Tunataka kuona tunazalisha makocha na wanakwenda chini kwenda kusaidia vilabu vyetu. Vilabu vyetu vyote vinavyoshiriki ligi yetu ya Temeke, ligi ya wilaya na hata ligi ya mkoa, lazima viende vikasimamiwa na wale competent coaches ambao ni makocha wazuri, wamesoma, tumewaelimisha kama TEFA na waenda kutusaidia kukuza mpira. Kwa hiyo ukasema unakuza mpira kama hakuna makocha wazuri wa kuweza kusaidia vijana kwenye viwanja kufanya mazoezi, kuwapa ya mafunzo mazuri. Kwa hiyo hiyo ndio tunaenda kuliangalia kwa upande wake. Tuna upande wa pili ambao ni kwenye waamuzi. Ukiona wachezaji wazuri, ili ligi iwe nzuri, lazima kuwe na waamuzi wanaochezesha vizuri, wanaojua kutafsiri sheria, na mwisho wa siku tunaenda kuwa na hiyo ligi nzuri. Lakini kwa madaktari pia nako pia huwezi kuwa na ligi nzuri kama wachezaji hawapati huduma nzuri wanapokuwa viwanjani. Kwa hiyo lazima tukaimarisha upande huo pia wa madaktari, kuwe na competent doctors ambao wanajua sports medicine, waende kusaidia kwenye upande wa tiba viwanjani. Lakini ukiangalia pia kama kuna kocha kama tulivyozungumza, lakini kwa wanawake na kwa hiyo tunaenda kuzigusa engo zote, na end of the day tutakuja kama TEFA ambayo itakuwa imara na msaada mkubwa kwenye mpira wa mkoa wa Dar es Salaam na TFF kwa ujumla. Upande wetu sisi kama TEFA nafikiri tumeshaanza, sio kwa natakia tuanze, tumeshaanza tangia day one wakati CHAN inakuja, tulishirikiana na mkuu wa wilaya Temeke pamoja na manispaa kwa ujumla, tumefanya nani jogging ile kwa ajili ya kuhamasisha wanakazi wa Temeke kwenda kuhamasisha timu yetu ya taifa. Na hata tunavyozungumza kikao hiki pia kinakwenda pia kuhakikisha kwamba vilabu vyetu vyote, mashabiki wetu wa mpira ambao wanafanya mazoezi kwenye uwanja wetu wa Temeke, wafanyabiashara wote waliozunguka maduka yetu yote ambao wako nje wanaofanya jumla hata na rejareja. Siku ambayo timu yetu ya taifa inaenda kucheza na Morocco ni moja kati ya history ambayo tunatakiwa tukiweke pamoja. Hauwezi kuwa timu ya taifa haiwezi kuwa mtu mmoja. Timu ya taifa ni ya kwetu sote na wote tuna nafasi ya kwenda kuisupport. Kama Mheshimiwa Rais anaunga mkono, Rais wa TFF na kamati yake utendaji wanapambana, na si wa Tanzania wote takiwa tuwaunge mkono kwa kwenda uwanjani kwa wingi kwenda kuisupport timu yetu, nao waone Wachezaji wajione kabisa kwamba hawako peke yao. Hii jambo ni la kwetu sote na jambo la kitaifa, na hawawezi kuwa peke yao uwanjani wakajiona wako wapweke. Sisi tukajazana uwanjani, tukawe wengi, tukawasupport, na mwisho wa siku tena kuandika record kwenye nchi yetu. Wa Tanzania, hii mashindano mara nyingi yanachezwa mbali huko, tunaangalia kwenye television, wakati mwingine imekuja nyumbani kwetu kabisa, sehemu ambayo unatumia nauli tu ya daladala au unakwenda uwanjani. Kwa hiyo twende kwa wingi. Mimi mwenyewe binafsi nitakuwepo mapema na wenzangu wote, marafiki zangu wote, kamati tendaji ya TEFA tumeshajipanga, tutakuwepo pale na jezi zetu za timu ya taifa kwa support wachezaji wetu. Kwa hiyo twende, nawaambia na Watanzania wengine wote, yeyote ambaye yupo mkoa wa Dar es Salaam na hata nje ya mkoa wa Dar es Salaam, siku bado zipo, asogee tu tukaunge mkono timu yetu ya taifa. Hii ni ya kwetu sote, na hakika kombe linabaki nchini tukiamua. Karibu.